Hili daraja liko vizuri sana sasa hivi, limependeza, limekuwa vizuri, usafiri tunapitisha kwa raha, yaani hamna tabu yoyote wala kusema kwamba kuhangaika kwa njia. Hali ilikuwa mbaya sana, watu wamefariki wengi sana hapo, wameenda na maji wengi sana, vifo vingi. Lakini sasa hivi afadhali kabisa yani.
Kwa kweli daraja hili limeleta manufaa sana, na hasa kwenye uhai wa watu. Kuna watu walikuwa wanapotea, lakini vile vile kulikuwa na hasara, magari yanaharibika na shughuli nyingi zilikuwa haziendi.
Daraja la Bugakala linapatikana katika barabara ya Sengerema Ngoma yenye urefu wa kilomita 30.41. Kabla ya ujenzi wa daraja hili jipya ambapo tumesimama sasa hivi, kulikuwa na daraja la mwanzo liko mkono wetu wa kulia, hili lilikuwa na urefu wa mita 30 na upana wa mita 3. Daraja hili kimo chake kilikuwa kidogo, na katika kipindi cha hapo nyuma maji yalikuwa yanazidi juu na hivyo kukata mawasiliano katika barabara hii. Aidha pia kutokana na maji kuwa mengi, baadhi ya watu pia walikuwa wakisombwa kutokana na yale mafuriko na kuleta adha kubwa sana katika barabara hii. Aidha, mwaka 2020 serikali ilitenga jumla ya kiasi cha shilingi milioni 640,885,900 na shilingi 900 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili jipya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja jipya la Bugakala ambalo tumesimama sasa hivi lina urefu wa mita 43.85, upana wa mita 10 na kina cha mita 3. Daraja hili lina midomo 10 yenye urefu wa mita 10, upana wa mita 4 na kima cha mita 3 kila moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja la Bugakala lilijengwa na mkandarasi mzawa Lugwesa Construction Limited wa hapa hapa mkoani Mwanza. Mkataba ulisainiwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2020. Aidha, mkandarasi alipewa barua ya kuanza kazi mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020. Wakati akifanya mobilization, kina cha maji kilikuwa ni kikubwa sana na hivyo ujenzi huu ulishindikana kwa wakati ule. Hivyo baadaye alikuja kuendelea na kazi na kukamilisha kazi tarehe 15 Machi 2022. Na hapo ndipo tulipochukua mradi huu kutoka kwa mkandarasi na ukawa katika kipindi cha maangalizi kwa muda wa mwaka mmoja ambao ulikamilika tarehe 15 Machi 2023. Changamoto tulizokutana nazo kwenye mradi huu ilikuwa ni kuongezeka kwa kina cha maji ambao ujenzi ulishindikana kwa kipindi kile na baadaye ulikuja kukamilika.
Tulivyoelezwa ni kwamba watu walikuwa wakipoteza maisha kwa sababu maji kama mnavyoona yanatapakaa, na yakitapakaa na kadaraja kalikokuwa haka kadogo, maji yanakuwa juu, na wale ambao walikuwa wakijaribu labda kupita bila kuelewa kina cha maji walipoteza maisha. Kwa hiyo nimefika hapa kuona kazi nzuri iliyofanyika, na mimi nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 600 na daraja limekamilika na limekuwa katika uangalizi, na wakati kama huu wa mvua ndio utajua kwamba tulipatia au tukupatia. Kwa hiyo daraja liko salama. Niwapongeze TANROADS kwa usimamizi, lakini na mkandarasi mzawa kwa kazi nzuri walioifanya. Niwashukuru uongozi wa halmashauri ya Sengerema kwa kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa daraja hili, lakini nimshukuru na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kutusemea na serikali kutenga fedha. Kwa haya ni mafanikio makubwa na haya ni mambo yanayowagusa wananchi. Nilikuwa natoka kule nikaangalia lile liskania na trela lake linaenda wapi? Kwa hiyo linaenda Ngoma. Kwa hiyo huko atapita na hapa atakuwa na uhakika wa kupita. Kwa hiyo tunafungua mawasiliano kati ya wananchi walioko huko, wenye biashara zao, wenye mazao yao, kwa ajili ya kufanya biashara, lakini wakipita katika daraja hili. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri, na niwaombe tuendelee kutekeleza miradi kwa wakati na kwa ufanisi inavyotakiwa, na wananchi Waendelee kuambiwa kutunza daraja hili. Sitofurahi hata siku moja nikiambiwa kwamba kuna wananchi wanatamani vyuma hivi halafu vikapunguza usalama wa daraja.